Sasa mimi nawaambia kitu kingine. Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, nchi yetu sisi imeruzukiwa na hali ya utulivu na amani kwa kiwango cha juu sana. Ni nchi ya kupigwa mfano. Nchi nyingi zilizotuzunguka haziko katika hali ya amani. Kimbilio lao ni hapa. Baadhi yenu mwajua kwamba kuna baadhi ya mipaka ya Tanzania ni lazima ilindwe kwa ukaribu mno, kwa sababu ya upande wa pili hauko salama. Kuna kitu wanakidai, wanataka dola ya Kiislamu isimame, tuchinje kila kafiri, na wana silaha, wanapigana, wana nguvu kiasi fulani. Raia wa kawaida hawawezi kupambana nao, lazima walindwe na jeshi. Jeshi lazima lilinde mipaka. Sasa nawaambieni kwamba itokee sasa tumeamua kuandamana, tukaingia barabarani, jeshi badala ya kulinda mipaka likawa lapambana na raia waliomo ndani. Hii vita nani anaweza kuisimamisha hapa? Afala taaqilun? Hamna akili? Mmesahau kwamba kuna Kongo na nchi mbalimbali ambazo zimekosa amani, hawana pa kukimbilia. Wewe utakwenda wapi? Sasa nyinyi jitoeni akili, jitoeni fahamu, lakini mnachokifanya ni ubinafsi.